Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Iran imetoa pigo kubwa la kihistoria kwa Israel. Shirika la habari la IRIB limenukuu duru za kuaminika katika eneo la Asia Magharibi zikisema kuwa taasisi ya kiintelijensia ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran imetoa pigo kubwa kwa Israel. Imefanikiwa kuhamisha kutoka kwa utawala wa Israel taarifa za siri za kijasusi nyeti na za kistratejia ikiwemo miradi na taasisi za atomiki za Israel. Shabaini mahala yalipo makombora ya nyuklia ya Israel. Katika upande mwingine, televisheni ya Al Alam imetangaza kuwa duru moja ya kuaminika imeliambia shirika la habari la Tasnim kuhusu pigo hilo kubwa la kihistoria la kiintelijensia ambalo Iran imeipiga Israel, kwamba mafanikio hayo makubwa ya kiusalama yamefanywa na watu wakiwemo ndani ya ardhi za Palestina zilizotekwa na Israel na ni kazi iliyofanywa kwa uaminifu mkubwa wa kiusalama. Maafisa wa usalama wa Iran wamefanikiwa kufika kwenye maeneo nyeti ya utawala wa Israel na kuchota taarifa hizo muhimu mno na kuzihamisha ndani ya Iran. Duru hiyo imeongeza kuwa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran hivi sasa imo katika kuzipanga kwenye mafungu maalum taarifa hizo na siku za usoni itatoa ufafanuzi zaidi. Lakini kilicho wazi ni kwamba shirikisho la ujasusi la Israel Mossad halikuweza kuwagundua maafisa hao wa usalama wa Iran. Duru hiyo ya kuaminika imemaliza kwa kusema kuwa hivi sasa Iran ina data zote na taarifa zote za kiusalama za makamanda wote wa ngazi za juu wa kijeshi na maafisa wa usalama wa Mossad. Hata hivyo, imesema kwamba ole wao Israel ifanye shambulizi katika maeneo ya nyuklia ya Iran. Shambulizi zito litayahusu maeneo yote yenye vinu vya nyuklia pamoja na baadhi ya makombora ya nyuklia ya Israel. Israel imekuwa mkosoaji mkubwa wa Iran hasa katika mifumo yake ya nyuklia iliyopo katika taifa hilo, ikisema kwamba ina hatari ya kuzalisha silaha za nyuklia. Wakati huo huo, taifa hilo likiwa na silaha za nyuklia za siri ambapo Iran imezigundua wakati huu. Hata hivyo, Iran imesema imeshagundua maeneo yote ambayo yana silaha za nyuklia na hivyo ole wao Israel ifanye shambulizi katika maeneo yenye nyuklia ya Iran. Jambo zito litawakuta kama ambavyo wao watafanya. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo. Ni kile ambacho kimeelezwa na serikali ya Iran kwamba wamegundua maeneo nyeti ambayo yana silaha za nyuklia, lakini pia na maeneo yenye vinu vya nyuklia, na hivyo wana kila taarifa kuhusu mifumo hiyo ya nyuklia. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii ili ufahamu mengi yanayojiri katika ulimwengu. Naitwa Adam Hussein, endelea kutufuatilia.